Kinachoongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kimeingia rasmi katika ulingo wa siasa za uchaguzi mdogo baada ya kuzindua wagombea wake wa kwanza. Uzinduzi huo ulioongozwa na kiongozi wa chama Mike Sonko ukiwashirikisha mwenyekiti wa chama Daktari John Nyamu, katibu mkuu Ben Mulwa pamoja na maafisa wengine wakuu ulihusisha utoaji wa vyeti vya uteuzi. Miongoni mwa walioteuliwa ni Isack Abduba Fayo ambaye ama atakayewania kiti cha ubunge cha Isiolo Kusini. George Musini Mukhwana ameidhinishwa kuwania kiti cha mwakilishi wa wadi ukipenda MCA cha West Kabras katika kaunti ndogo ya Malava, huku Cosmas Njeru na Martin Mukundi wakipewa tiketi za kuwania wadi za Muminji na maeneo mengine humu nchini. Akizungumza na wafuasi na wagombea, Sonko alipuuza madai kwamba NEDP ni mradi wa maslahi ya nje, akisisitiza kuwa chama hicho ni cha kizalendo na kinachoendeshwa na wananchi.
Na yoyote yule anasema ni project, sisi ni project, nafikiri anaota mchana. Sisi tutafanya siasa ya heshima, tutaheshimu viongozi wote Kenya, opposition na wale wengine. Na kama mnadhani sisi ni mzaa, hey, tungojeni huko Isiolo na Kabras na huko Embu na huko kwingine, mtakiona. Siasa ya Kenya si inheritance ya familia. Niliambia wananchi wa Isiolo na Kenya tutaendelea kuheshimu familia ya mwenda zake Mheshimiwa Mohamed Tubi, lakini kwa ground tutakarangana. Mimi naomba wananchi wa Isiolo msituweke aibu. Nishakuja huko kusimama na youth na wamama tukawafanyia harambee mzuri sana. So nataka tuendelee na hiyo siasa ya maendeleo, mutusaidie na huyu mheshimiwa kama mheshimiwa wetu wa kwanza Isack Abduba Fayo. Niko chini yenu kwa magoti na waomba na wanyenyekea na wasita, tafadhalini tusaidie na huyu mheshimiwa, tutakuwa na nyinyi ground tukiwaomba kura awe first born wetu.
Kwingineko.